Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Leo nipo kwenye tawi la hapa TOT na nimekuja kutembelea mashabiki wa Simba na Yanga ili kuweza kufahamu tunakoelekea dabi na draw, mambo yamekuwaje kwa upande wa mtaani. Nikukumbushe tu hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari zote za kimichezo, lakini habari zote zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Twenzetu. Jamani, habari? Unaitwa nani?
Naitwa Omari Maloza wa Mwananchi.
Wewe ni mshabiki wa Mwananchi. Mmejiandaje na dabi huku mtaani nyewe wananchi?
Dabi nimejiandaa vizuri sana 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 sana, mtaani kuzuri kabisa.
Mtaani kukoje? Nyie mkiangalia leo mtawafunga au mtafunga?
Mimi tunashinda bataba saba hivi, tunataka Mo aje kutupangia timu yetu sisi
Kabisa. Nani aje wapangie timu?
kabisa. Mo aje kupanga timu ya Yanga siku ya dabi.
Kwa nini huyu anasema Mo aje wapangie timu?
Kwa sababu timu ni nzuri.
Wewe uzuri wa Yanga uko wapi kuliko Simba?
Simba sasa hivi haiko vizuri sana tofauti na Yanga. Yanga wako vizuri sana. Si unaona wanaongoza ligi kwenye makundi, wanaongoza huko. Hapa Tanzania hamna kikombe atakachokiacha Yanga. Si ndio maana unaona Simba wanaongea sana kuhusu Yanga. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wao wako Champion League, ndio maana wanaongea sana. Lakini wakirudi nyumbani hapa na kuongea hawana, wananyamaza kimya. Na msimu huu tumemwambia hatuwaachii kikombe chochote. Yaani msimu huu hatuwaachii kikombe chochote. FA tunakula, ligi tunakula. Na wakifanya mchezo hata ile shirikisho tuweze kuja nalo hapa wakaliona.
Sawa. Mchezo uliopita mlipata 1-1 wakati dabi iliyopita. Sasa hivi inakuwaje? Mmejiandaje?
Dabi iliyopita si uliona mwenyewe mtangazaji, wachezaji walikuwa bado hapo kwenye muunganiko mzuri. Ndio maana ulikuwa unaona kama vile, lakini sasa hivi wachezaji wako kwenye muunganiko mzuri. Mwenyewe Yanga, yani Simba wenyewe kwanza wanaiogopa Yanga. Yaani hao Simba wenyewe wanaiogopa Yanga. Yaani wanakwambia kama tusipofungwa nyingi basi zaidi ya 5 6 watakuwa wamekuwa nyingi sana yani. Naonea huruma mpaka hao Simba wenyewe yani.
Unaonea huruma Simba?
Vibaya mno yani. Kwa sababu timu iko vizuri mamdogo. Yaani timu iko vizuri sana. Wewe angalia mwenyewe. Yanga anaongoza ligi kwa pointi ngapi angalia? Pointi karibia ngapi? 7 sijui 8. Wewe sasa atazifikia hizo pointi? Hawezi kuzifikia hata afanye nini.
Kwa hii dabi wewe kwa utabiri wako mnagonga ngapi?
Dabi sio goli nyingi sana. Sasa unajua dabi inavyokuaga goli 3, 2, 3 2, 2 1 ndio inavyokuaga dabi, sio goli nyingi. Unajua wenzetu wa shamba wanapenda kufunga magoli mengi, wa shamba wa shamba.
Kumbe kufunga magoli mengi ni ushamba.
Vibaya mno, ushamba magoli mengi.
Ujanja ni nini?
Ujanja kupiga 1, 2 basi. Unamwangalia mpinzani wako naye unampa nafasi. Sasa mtu anafunga goli 7 bila, goli 7 bila mpira huo au netiboli hiyo. Hiyo ni netiboli sio mpira mama mdogo.
Unaitwa nani?
Naitwa Deodatus Sylvester Chazia.
Deodatus. Huku mtaani nyie mashabiki wa Yanga mkikaa mnamuongelea sana mchezaji gani?
Sasa hivi tunamzungumzia mzalendo tu Mudathir haya basi.
Sio Mayele tena.
Sio Mayele tena.
Kwa nini?
Kizuri cha nyumbani lazima kipewe sifa yake anavyofanya vizuri.
Sawa. Mudathir anajipia gani kwako?
Mudathir jipya lipo. Si umeona mwenye dada alipoingia mpira umebadilika. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, Yanga tulikuwa tunakosa mtu mmoja wa kugawa mipira. Tulikuwa tunakosa sana mtu huyo. Na alivyokuja Mudathir kidogo kuna kitu kimebadilika. Si ulimuona alivyokuja ile nafasi ilikuwa anacheza Faisali. Yeah, ile nafasi ilikuwa ni ya Faisali. Lakini sasa yeye alivyokuja Mudathir, sio nataka Faisali kidogo tumemsahau hivi. Sio hata Aziz Ki naye kama tumemsahau sahau hivi. Sababu Mudathir anaitendea haki ile nafasi. Hapa Bangala, hapa Aucho, hapa ukimweka na Mudathir anasambaza mipira, Bangala anakaba, Mudathir Bangala anakaba, Aucho naye anakaba. Mudathir anachezesha. Sio na matokeo tunayopata ni mazuri tu, tunasahau. Hata pale mbele nasikia umezungumzia kuhusu Mayele. Tumemsahau Mayele. Mayele sio kama tumemsahau. Mayele yani mwendelezo tu umepungua kwa kufunga. Kwa sababu pale kuna mtu ameletewa ambaye ni mwingine naye ana mwendelezo wa kufunga mzuri. Yaani ina maana kama wanashindana hivi. Ndio maana unaona hata magoli sasa hivi unasema Mayele afungi, Mayele afungi. Sio kama Mayele afungi, mfumo umebadilika, sio kumtegemea yule mtu mmoja muda wote. Mifumo sasa hivi imebadilika. Ndio maana unaona kocha naye sasa hivi huku Anatoka kama pembeni, Mayele anatokea pembeni, Musonda anabaki kati. Kwa mifumo sasa hivi imebadilika, ndio maana unaona kama Mayele afunge. Lakini kwa mchezaji ambaye yule sasa hivi wana Yanga wengi wanampenda na wanavutiwa naye, hata asipocheza watu wanakasirika, ni Mudathir. Mudathir yuko vizuri sana kwenye form. Ndio maana unasema hata huyu nani Aziz Ki. Aziz Ki sio kama hajui mpira. Aziz Ki ana ile slow. Unajua eh? Na mpira sasa hivi haina ile slow. Mpira sasa hivi ni kuchangamka. Huyo mpira slow slow hakuna. Sio hata hao Simba wenzetu wanamlalamikia Chama mpira slow sijui vipi. Ndio maana sasa hivi kocha akasema huyu kidogo nani Aziz Ki apumzike ili acheze nani Mudathir. Mudathir ana mpira ule ambao wa kukaba kwa nguvu, tunakimbiza kwa nguvu. Ndio tunachompendea hicho sana sana.
Wachezaji gani ambao wa Simba nyinyi mnawahofia sana mnapoingia kwenye derby ya tarehe 16?
Sema kweli tukiongea ule mpira sasa. Tuache ushabiki sasa. Tuongelee mpira. Tuongee mpira Simba wachezaji tuna sana sana. Sijui wenzangu, lakini kwa mimi namuogopa sana nani Chama na mwenzie nani katikati huyu. Nani huyu? Punda, anamuita Punda nani? Mzamiru. Unajua Mzamiru ana formation moja ya kukaba hata mtu mwenyewe yani umuelewi yani, ndio maana akamuita Punda kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kumficha mtu yani asionekane kwa muda ule. Ndio maana unaona hata timu ya taifa, ukiangalia timu ya taifa alivyotoka Mzamiru tu Balali kaonekana, Aucho akaanza mambo yake. Lakini alivyokuwa Mzamiru, Aucho alikuwa tembei ujue. Muda wote yani yuko naye, muda wote yuko naye. Lakini alivyomtoa tu tumeona yule jamaa yuko vizuri sana. Mudathir, mimi Yanga lakini nakwambia kweli Mudathir mimi namfagilia sana afu yuko vizuri sana.
Kwa leo ikitokea fursa uchague mchezaji ambaye yuko Simba avutwe Yanga, unamchagua nani?
Kwa leo si nimekutajia wapo wawili tayari, Mudathir na Mwenzie Chama. Sina wengine wewe. Namfagilia sana
Mudathir Mzamiru.
Mzamiru na Chama. Yaani Mzamiru ni mtu mmoja mzuri sana. Kama unapatana kwenye timu ya kukaba titi for tati, amchomoki.
Mmepangwa na Rivers United. Hii kwani mnaionaje?
Hiyo mbona kisasi iko mdogo? Iko ni kisasi. Sababu kama unakumbuka Rivers walitufunga hapa, walitutoa. Kama unakumbuka vizuri hapo. Walitupiga nje ndani kama unakumbuka hapo. Sasa hiki ni kisasi. Alafu kipindi kile sasa walitukuta Fuadi Makambo. Si unajua Fuadi nani? Fuadi Makambo. Sasa hivi unajua Fuadi ni nani? Mayele Musonda. Wanatokea wapi Rivers? Katikati hapa ndo usiseme, huko nyuma ndo mama yangu, siongei kitu.
Oh, nini mnalipi la kuambia Rivers?
Rivers waje tu watuge, twende tukachukue pointi zetu, wakija hapa tunachukua na pointi zetu zinakuwa ngapi? Tunatoa kabisa, ndio sita, sisi ngapi tunawatoa kabisa, shughuli tunamaliza sisi. Sisi mbona shughuli yetu nyepesi sana? Shughuli wanawe wao, sio sisi.
Eti baba, kwa upande wako vipi? Kwa upande wa Rivers mmewapangaje?
Rivers tulikuwa tunawaombea watu kukutana Rivers. Rivers tunamfanya kama tunamfanya Mazembe. Mazembe tumelipa kisasi nje ndani. Huko kwao tunapiga 2, kija hapa tunampiga 3. Hakika kabisa.
Tutakutana?
Hiyo 100 kwa 100.
Tutakutana?
Hiyo sio na wasiwasi.
Tutakutana?
Tutakutana.
Hamna shida. Rivers kwako, ukisikia Rivers akili yako inawaza nini?
Rivers wa kawaida tu, kwa sababu sasa hivi tena corona hakuna, na kipindi kile tulivyokwenda kuna baadhi ya wachezaji walizuiliwa kutokana na ATC zao zilicheleweshwa. Sasa sijajua ilikopo ni nini.
Kwa sasa hivi itakuwaje?
Sasa hivi kupambana tu, tutakutana uwanjani, taangalia je wataweza kuendeleza ule mwendelezo wao au si tuendeleze mwendelezo wetu na sisi.
Kama wakija kwa moto ule ule unadhani kazi itakuwaje?
Moto wao sasa hivi unasikia umepungua. So wazuri sana kivile, chekechea wengi.
Chekechea wengi. Kwa hiyo matokeo yatakuwaje?
Matokeo si natakiwa tuwafunge kama wao, tukiwapiga labda 3 au labda kama 3-0 au labda nao wapate moja, kwa sababu hii hapa inatoka kwa aggregate ya magoli. Ukiwa na magoli mengi ndio unapita, ukiwa na magoli kidogo basi kama yeye ana mengi wewe utakuwa umefeli. Ila mimi ninachoomba Yanga wajitahidi, yani wapate ushindi wa kutosha.
Eneo gani ambalo unatamani Yanga wajitahidi sana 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 kwenye mechi ya dabi, lakini pia kwenye mechi ya Rivers? Tuanzie kwenye dabi.
Kwenye dabi bwana, dabi haitabiriki. Ila sema ndio hivyo, wachezaji wasijiamini sana kwa sababu hii ni dabi. Wacheze tu mpira wao kama wanavyochezaga. Na kipindi cha nyuma walivyokuwa wanapata ushindi basi waendeleze na muendelezo ule ule.
Na kwa upande wa wanapokwenda kukutana na Rivers,
Na Rivers nao wasijiamini sana, yani wacheze yani kama hajawahi kucheza nao.
kukutana nao, sababu alishawahi kukutana nao, basi wacheze tu kwa kuongeza juhudi, wapate magoli ya kutosha, kwa sababu ile pale ni mtoano, ile aggregate ya magoli wanaangalia.
Okay, sawa. Kwako kwa kumalizia sasa, twende tukaongelee hawa watani wa jadi. Una nini la kuwaambia mashabiki wa Simba sasa siku hiyo?
Simba sisi tuna la kuambia, wenyewe wanaona. Sasa tuwaambie nini mamdogo, watu wenyewe wanaona. Yaani wenyewe wanaona. Hivi wewe kuna mtu akumkaba Mayele, Onyango naye amkabe Mayele kweli wewe dada? Inonga kweli wa kumkaba nani? Musonda. Beki kwanza ya Simba hawana beki. Hilo la kwanza ujue yani beki hakuna. Na sasa hivi tushajua, sasa hivi tunapiga mbali tu. Hawana beki. Midfield ndio yule tukikaba Chama hakuna shughuli nyingine. Yaani ukichukua Chama ukiweka mfukoni, Mzamiru msaada hana. Yule nani yule nani wanamuita nani yule wanamuita Putin sijui Putin sijui. Kwa jina lao wenyewe wanamuita Putin. Mtu mweupe na mweusi wapi na wapi ukamuita jina kama hilo. Roho mbaya au roho mbaya sio hivyo. Yule ana roho mbaya. Kuna watu wa roho mbaya. Atakutana na mdaktari pale Alidi ya Ucho. Atamuonesha balaa. Yule si ndio doctor. Alimweka Eda miezi miwili si miezi mitatu alimweka Eda pale. Atakutana naye sasa hivi. Atajua. Simba hatutishi sisi mamdogo. Hivi kuna forward ya Simba ya kumpita kweli Mwamnyeto au Baka au Jobu? Wachague kabisa wenyewe kama alivyosema mzee. Aje Mo apange kikosi kama vipi.
Kwa mmoja awapangie kikosi.
Yaani awapangie kikosi. Yaani kikosi cha Yanga aje kupanga Mo. Kama inawezekana yani. Umeelewa hapo?
Pagumu hapo.
Aje yeye hapa kipange. Alafu ile nani Gari Bilali JSM pale atulie tu. Sababu hana issue sasa hivi Simba mdogo. Mimi sina kwambia ukweli. Kwani wana Simba sasa hivi wanaongea kikubwa anachokiongelea. Unajua kama mshabiki wa Simba na Yanga mkiwa mnaongea, Simba anachokuzidi ni kitu kimoja tu. Atachokuongea yeye anakuzidi kitu kimoja. Atakwambia ah, sisi tupo klabu bingwa bwana. Yaani ndio hicho tunachokuzidi. Lakini mengine haongelei. Aongelei atakwambia mimi sisi tuko klabu bingwa. Kwa hiyo hapa wewe Yanga kidogo lazima ufanyaje? Unyamaze umsikilize. Lakini kama tunaongelea mpira kweli mpira, Simba ana mpira sasa hivi mamdogo. Tuongee yote. Mpaka 2000 na ngapi? Hii 2000 na ngapi? Na 23 au 2030, 25.
Kwa mtawanyoosha mpaka na 30.
30. Mimi nakwambia au 2030.
Kwa kipi hasa kitakachofanya mwanyoshe mpaka
Sasa Simba iko vizuri, Yanga iko vizuri mamdogo. Simba sasa hivi zofi reali. Yanga iko vizuri kila sehemu. Nikuulize swali mamdogo. Mtoe Shabalala unamweka nani fullback?
30? Mimi sijui, wewe ndio uniambie.
Ndio au mwite mtu wa Simba hapa muulize tunamtoa Shabalala beki mwingine anamweka nani? Tunamtoa Kapombe anakaa beki nani? Tunamtoa Onyango beki nani? Lakini sasa uliza Yanga sasa.
Hebu wape basi, mimi nakupa fursa moja. Washauri Simba.
Ushauri wangu sina la kuwashauri zaidi la kuambia wameumia tu hiyo tarehe 16 waje kwa wingi uwanjani tuangalie soka, burudani safi. Ila sasa nawashauri tu waache ugomvi. Ugomvi tukishafunguaga hao ni ugomvi. Waache ugomvi ndio ushauri wangu mkubwa.
Kwa sababu wenyewe mnaenda kuwafunga.
Sababu sisi yaani sisi tambo zetu sio kama tunaenda kuwafunga. Yaani msimu huu hakuna Simba atakachoambulia. Msimu huu hakuna Simba atakachoambulia. Ligi tunachukua. FA umeona FA. FA tunachukua tumwachie. Ngao ya jamii tumechukua wenyewe, ngao ya jamii tunayo. Sasa Simba atachukua nini? Labda akachukua klabu bingwa huko kama anaweza.
Wewe unadhani anaweza?
Mavi ya kuku. Sasa natoka kesho kutwa tu hapo.